Jina yangu kamili ni TD.
Teddy.
Watu Rongai wanajua ka TD.
Teddy.
Saa Mswazi ni venye tu ilikuwa ni Mswahili. Sababu kwa mdogo sijui lugha ya mama, Kizungu kunilemea kidogo. Sasa watu wanasema wewe Mswahili, wewe Mswahili.
Lakini do you have any background ya Coast?
Hapana.
Lakini ushafika Coast.
Coast, Dar es Salaam nimeishi pia. Kwa hivyo.
Coast umeishi wapi?
Coast nimeishi kuitwaje hapa hivi? Bamburi.
Bamburi. Ukiingia kwa ndani kidogo ama?
Stella Mark ghorofa iko hapo, Stella Mark next hapo. Kuna ghorofa moja mzee hapo.
Lakini unajua ulinitajia very soon unataka kuhama ufungue studio mpya.
Mwezi unaokuja.
Mwezi unaokuja. Tayari ujenzi ushaanza.
Ushaanza bado hatujajua kabisa ni pande gani, lakini nikiwa Masai Lodge sana sana.
Kwa hivyo ujenzi bado hujaanza.
Wiki mbili hivi tulikuwa tumejua.
Okay, sawa sana. Labda mbona umeamua una produce ngoma? Unajua watu wengi wanataka kuwa ma artist. Watu kidogo wanataka kuwa ma producer.
Mimi msanii pia.
Unaimba?
Ngoma zangu.
Unaimba?
Naimba, lakini sasa nimelegeza kidogo niweze kufocus na wasanii sana. Sababu
Yaani uliamua vipi mpaka ukafocus sana na kuproduce? Uliona huko ndo kuna pesa nini?
iko damu tu kuproduce. Sasa shida nilikuwa nikijenga beat kali, wasanii wanachukua. Sasa nilikuwa na baada mimi nilikuwa naimba sio acha wasanii niwapatie tu.
Na ulianza kuproduce lini?
Alianza 204 hapo.
Ulianzia wapi? Hapa pa Rongai ama?
Hapa Rongai hapa tu.
Kwa hivyo umeishi Rongai.
Alitoka Eastlands pia, lakini nilikuwa mdogo. Sasa kuja Rongai kupatana na marafiki kidogo, sasa hapo ndo nikaanza.
Market iko vipi Rongai? Unajua kila mtu siku hizi anataka kuwa msanii.
Magari sasa hivi imeharibika, Rongai imejaa studio kama M-Pesa.
Vibanda vya M-Pesa vimejaa, pia studio zimejaa kila kona.
Bana sasa lakini bado tunakazana tu. Ni kazi ndio itaamua.
So wajua watu wengi labda watakupenda kwa sababu ya uniqueness yako.
Si unasema kazi.
Unaweza sema wewe uniqueness yako ni gani?
Mimi nafanya kila kitu, sifuati upepo mahali naenda. Ukinipeleka hivi nakwambia sawa tutafanya hivi, lakini nafanya kivyangu sasa. Sitaki kufanya vile unataka mimi nifanye kwa ule mwingine. Umeniletea style nafanya kivyangu sasa.
Na kama mtu haezi hiyo style yako ambayo unataka,
Studio mingi silisema.
itabidi tu atembee.
Watu wengi mimi sifukuzi, lakini naomba tu siwezi jilazimisha, nitaharibu kazi yangu pia.
Na sasa wewe ukiona msanii ako na talent lakini labda kifedha amelemewa, utamsaidia vipi? Unajua watu wengi yes wako na talent lakini labda pesa ya kurekodi hana.
Sikuzana tu, kaa chini kusikizana. Bora tu tukielewana asibadilike pale mbele.
Nasema kuproduce ni biashara kama biashara nyingine.
Mshangine ni kuelewana tu.
Kuelewana ndo kila kitu.
Sasa shida sasa tuelewane sasa hivi, hata kabla tujamaliza kazi shida ianze kutokea tena. Maybe hela nilikwambia hela fulani, baada hiyo nipe nusu yake.
Na tangu uanze kuproduce uko na any regret? Kuna kitu labda ulifanya ama kuna mtu labda ulimfukuza alafu baadaye akaja ku make it?
Hapana. Hapana, hapana. Nimekuwa tu sawa.
Hauna any regret?
Sina regret. Babi mmoja kutoka Kenya sana, pengine hiyo.
Gani?
Kwenda Sudani hivyo kama mwaka moja unusu, kwenda Dar es Salaam kama mwaka. Hiyo ndio regret tena kutoka kwetu, unajua.
Sudan ulienda kufanya nini?
Studio bado.
Studio. Alafu mambo ya kuingiliana nini?
Iliingia sasa kujua sasa huko niko sawa. Sasa nikirudi huku watu washasonga. Kabla niwafikie tena nichukue tena mwaka kama moja.
Alafu comment yako ni gani kuhusiana na Gengetone ambayo sasa ina take over the music industry?
Iko tu sawa, unajua sasa
Lakini kuna wale ambao hawapendi Gengetone.
watu wengi wapendi. Lakini sasa shida ni hata kama huelewi, shida ni mbona sasa hivi ndio inasikizwa sana kama watu haipendi basi.
Kuna wale ambao pia hawaelewi.
Kwa haipendi iko inasikizwa. Kitu inaona imetusaidia pale pande ya Bongo walitutoa hapo. Sababu Bongo ilikuwa kuja sana sana Kenya. Kwa hivyo hapo tu tunasema imesaidia sana, lakini shida ni wanapenda ndio maana inasikizwa sana. Hivyo naweza sema.
Safi sana. Acha tuzame pale katika burudani alafu tutakuwa tukirudi tukiongea zaidi zaidi na Mswazi Beats.
Kaka Sungura. Octopizzo wote walipitia Rongai wote, Khaligraph mwenyewe alipitia Rongai, lakini Kaka Sungura ndio tulianza nayo sasa, ndio Kwa sasa kupata njia nayo.
Ya, naona jibu amelipata Saidi kwamba Kaka Sungura aliwahi kufanya kazi na Mswazi na sasa hivi yuko kwenye limelight, sasa hivi anajulikana, hata kila mtu amewahi kumsikia Kaka Sungura na ngoma yake mpya hiyo ya
Na mambo makubwa sana. Sasa angalau sasa muziki imeshika vizuri sasa. Sasa Marongai, sasa ni kila mahali mimi. Niko na watu wa Juja, Dandora umesikia, Nexus. Niko na watu wa Mombasa, niko na watu wa South Sudan, wa Dar es Salaam, wa Uganda, Kisumu.
Langata.
Sasa kwa hivyo hizi miezi 6 zinakuja, vitu mingi wataziona sasa kwa limelight vile wanauliza. Sasa kwa limelight si huko nyuma sasa.
Safi, acha pia tusikize Team Calling wanasemaje. Burudani hello.
Tofauti sema tu ni ukubwa. Itakuwa na meza mingi za marketing hivyo, distribution, video, kila kitu mahali pamoja yani. Kwa sababu sasa iko tu pande tu audio sana sana. Iko publicists, hizo vitu zote. Anaweza kufanya ngoma, mtu akiproduce ngoma ikitoka ni mara moja azunguka. Sile hata akitoa anauliza, sasa umepatia ngoma yangu ndapeleka wapi?
Okay, safi sana. Unajua alafu hiyo itakuwa labda ni studio kubwa, so lazima kuwe na official opening ceremony. Na lazima mimi na Kaka Dave tualikwe.
Lazima. Kabisa.
Burudani hello ametoweka. Msikilizaji, naona mida inazidi kusonga songa.
Sana.
Fresh. Kuna mtu ambaye anasema vipi Kaka Dave, niulizie producer hufanya single na pesa ngapi? Huyo anajulikana kama J kutoka Kwea. J Kim kutoka Kwea anauliza kama unafanya ngoma na shilingi ngapi. Alafu mwingine anasema ana marketing platform like ya kumarket nyimbo ya msanii, awe yako like ya kumarket nyimbo ya msanii wa chini ili aweze kutoka, una market. Alafu kuna hiyo swali lingine ya unafanya single na shilingi ngapi?
Hapo nipate na namba. Hizi mambo kuweka kwa hewa sana hivyo. Nipigie simu tutaelewana, hatuwezi kosana.
Safi. Na hiyo marketing alikuuliza kuna any marketing team labda, ama hiyo new studio ndio itakuja na marketing?
Tayari niko nao sasa hivi, lakini sasa hujapata sana kwa na ofisi yao sasa. Sasa pale kama ngoma inafanyika hivi, kama ngoma ni genge tu, kama ni ubongo, kama ni gospel, kuna marketing yake kivyake, kama ni reggae, kama ni dancehall hivyo sasa.
Safi sana. Naona mida inazidi kusonga songa, yani inamaanisha bado dakika kama 3 hivi tutoke studioni. Burudani Mashariki bana, hii masaa 3 hazitoshi.
Hazitoshi. Mimi hata nataka tuambiwe tu tunapiga mpaka saa 8 za usiku. Tutajihami.
Hiyo kujihami hapo peke yako. Shaka. Mswazi bwana, shukran sana kuja ndani ya Burudani Mashariki.
Safi safi.
Labda uko na maneno mawili matatu ya kumalizia.
Mambo tu watu wajikaze. Muziki ni safi kabisa. We kama una talent basi wewe nitafute kwa mtandao, kama namba umesikia basi andika chini utafute, tukae chini tutasaidiana maliko.
Safi sana. Alafu pia anytime labda uko na new projects, wasanii wapya wapya ambao wanachipuka, unaweza tuletea kabisa.
Kabisa.